Simba anatoa suluhu na Coastal Union ya Tanga.
Hapa nimeingia.
Mnaweza waandishi mkanipa ushahidi wa video Simba anatoka suluhu na Coastal Union ya Tanga. Watu wa Yanga wanalia Simba kwani katoka suluhu na Coastal Union ya Tanga. Ipo hiyo nani video? Mnaweza mkanipa waandishi?
Hakuna hiyo.
Leo kwa nini mnahoji Dar es Salaam Young Africans anafungwa na Tabora? Si mnashangilia mnasema kafungwa na Yanga na Tabora. Nyinyi inawahusu nini? Sisi inatuhusu kwa sababu hao ni watani wetu.
Ah ah.
Na ili utani ukamilike, maana yake Yanga alipokwenda kuharibu, Simba lazima afanyeje? Acheke. Simba alipokwenda kuharibu, Yanga lazima afanyeje? Acheke.
Sasa watu wanazungumza kwa sababu hamkuwafunga nyinyi, yaani nyie mlinyukwa.
Sawa, aliwafunga wanatosha. Aliyowafunga wanatosha. Alafu sijui kama wamefungwa na binadamu au wamefungwa na nani, kwa sababu wao walipeleka madua kwa Mungu. Walimwambia Mungu, akina Kisugu binadamu wa kawaida wametushindwa, tuletee malaika. Sasa tuwatafute wale mashabiki, je, waliocheza nao jana malaika? Sasa Mungu akasema mimi sileti malaika, naleta nyuki.
Eh eh.
Kabla ya malaika hawajaletwa, Mungu kaleta nyuki kutoka wapi? Tabora. Sasa niwape siri waandishi, naye kaeni nayo, afu siku mje kuniuliza. Mungu sasa anawaletea tembo.
Tembo yupi huyo?
Mungu anawaletea tembo.
Kuna timu ina logo ya tembo.
Mechi yoyote Yanga akija kufungwa sasa hivi ujue tembo, kwa sababu Mungu kwenye silaha anazitegemea kabla hajaleta malaika, kwanza anategemea ndege na wanyama. Kama ile Kaba, Mungu alipokwenda kutaka kwenda kunani watu kwenda kuibomoa Kaba, Mungu anateremsha aya moja aliposema alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil lam yajal kaidahum fi tadlil wa laysa alaihim tayran ababil tarmihim hijaratin min sijil fajalahum kasfil makul. Mungu sasa analeta tembo kuja kwa kanyaga kanyaga Yanga.
Huyu tembo ambaye ni nani?
Tembo yupo
Si Harmonize.
Singida Fountain Gate ya Makau, wale walikuwa Singida Big Star.
Ah, tayari. Fonte.
Tembo ni Singida Fountain Gate.
Fountain Gate.
Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, ndoto niliyoota Yanga anafungwa mechi tano. Mbili tayari eh?
Tayari bado tatu.
Tatu nimesema anafungwa na nani? Na Tembo Singida Fountain.
Fountain Gate.
Nne anafungwa na Simba.
Sponga.
Tano anamalizia Azam mwenyewe. Ngapi?
Azam anampiga nje ndani.
Eh!
Ah, kia Mungu.
Che. Mimi niliwahi kuambia mtani wangu Engineer Hersi, rais wa Yanga, kwamba huyu sio mwalimu. Jana mimi ushahidi ninao. Engineer amedharaulika na kocha Gamondi, nyi waandishi mkuona.
Ilikuwaje?
Baada ya mechi kuisha namuita Gamondi, come, akamfanya hivi, akufanya hivi. Nyinyi mbona hivi vitu vingine mnaficha? Semeni kweli kwamba kuna makocha hawana nidhamu. Gamondi jana amemvunjia heshima engineer, na ndio maana engineer akakasirika, kikao kimeitwa saa 4. Kweli sio kweli? Isike.
Kweli, kweli.
Akukaa kikao cha nini?
Cha kujadili matokeo.
Kwa sababu sio kwenda kujadili matokeo. Kwa nini mwajiriwa anakwenda kumtukana na kumdhalilisha aliyemwajiri?
Huyu huyu alimpiga mtu kipepsi kile mechi pale Zanzibar.
Jana sio engineer tu, hata waandishi wa habari mmedhalilishwa, hamtaki kusema hivi. Hamkuwepo? Hakuna mwandishi wa habari mmoja aliyemuuliza Gamondi majibu, alijibu vipi? Hakumwambia wewe umetumwa. Nyi waandishi mbona hamsemi?
Sio hasira zile.
Sasa kama hasira ndio ulodharau watu, hakusema Gamondi. Kwa hiyo leo mnamtetea hasira kumbe. Umeona? Waandishi mnatetea, mnasema hasira.
Ah, inawezekana matokeo akapanic ile.
Yuko mwalimu nchi aliwatukana Yanga, aliondokea Mbeya.
Ehe. Luka Email.
Luka Emery yule. Sasa nendeni mkamwambie na engineer mashine ile aifanyeje? Aiondoshe. Shehe, ili ukitaka ufanikiwe kwa jirani yako kwa moto, tayari ngoma inafukuta. Chini kuna pumba, juu kuna pumba, chini kuna nini? Moto unawaka taratibu taratibu. Muda si mrefu moshi utatafuta njia, moto utaonekana. Watu wale.
Kwa hiyo Kisugu.
Na pale kileleni ndio mmeshakaa.
Sisi tunahitaji kukaa pale na tunahitaji kupambana, na ndio maana tunasema wanasimba lazima tushikamane, lazima wanasimba tupambane vita. Na sasa hivi ni waombe wanasimba wote tuombe dua Dar es Salaam Young Africans aje kutumia uwanja wa KMC.
Yaani watoke Chamazi
Waje KMC. Waje. Na katika kitu namuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutumia Ijumaa hii Yanga wapate akili waje KMC.
Kuna nini sasa?
Waje uwanja mzuri, waje. Hii vita huwezi ukampiga adui yako akiwa mbali. Ili adui yako umalize lazima uwe naye wapi? Karibu. Babu ule wa Msumbiji alijaribu pa Yanga Princess washawahi kupata matokeo pale. Ukiachia mechi ile ujanja ujanja.
Mechi ya mwisho alipata sare.
Na wataendelea kufungwa mechi inayokuja.
Yaani kwamba hebu elezea vizuri Kisugu.
Kwa
Mbona unaniacha mbali hapo?
Nasema hivi, hii vita.
Babu gani huyo wa Kigoma?
Babu wa Kigoma, babu wa uchawi. Sisi tunaloga. Na inawezekana mechi ya jana tumetia mkono tumewaloga afungwe.
Mnaroga na unatamka hadharani.
Hadharani tunaloga.
Kisugu.
Uchawi upo. Mungu anamwambia Mtume jilinde na uchawi asikuroge, anamwambia kul a'udhu birabbin nas. Ndani ya haya Mwenyezi Mungu anamwambia wa min sharri wasiwasi nas. Niondoe na shari na watu wanatembea usiku wa nini? Wa giza. Wewe nenda kaloga isike, uchawi upo.
Na nyinyi Simba mnaroga kweli kweli.
Wewe jana misumari ile inapigwa yule Diala anakaa chini tu. Misumari inapigwa anakaa chini.
Kisugu.
KISUGU, mimi nataka rudi nyuma kidogo ulipokuwa unamzungumza Gamondi na alivyoshindwa kupokea ile kumpa heshima rais wa klabu ya Yanga. Lakini Gamondi amekuwa akilalamikiwa pia, amekuwa na matendo kadha wa kadha ambayo yana utovu wa nidhamu. Zanzibar alifanya tukio ambalo linasemekana alikuwa zuri, lakini si mara moja kwenye press alikuwa akiambiwa ondoa kinywaji fulani kwa sababu hakitaki kuwepo kwenye ile meza, alikuwa anagoma. Gamondi, picha imefika the end.
Ya, na kichwa watu wameshakula kichwa Gamondi.
Breaking news.
Nasema unajua ukiachilia utani huu, ukija kwenye uhalisia, injinia ukimwachia rais wa Yanga, lakini ni mtu wa mpira. Kuna muda mwingine management hizi wakiangalia wanaona makosa ya kiufundi yapo. Jambo la kushauriana kwenye ufundi sio jambo la dhambi. Leo aingia akilini, unachukua namba 7 unaenda kumweka fullback. Fullback ya asili ambayo mpaka taifa hili kalitumikia unamweka kwenye mbao ndefu. Hakuna kiongozi anaweza kukubali. Engineer anamshauri anamwambia hivi, maana yake nini kitafsiri siki?
Nani achana na
Hiyo achana mimi, nenda, una la kuniambia.
Mimi sijui unajua tafsiri za mikono maana hizo alama za nyakati. Kwa hiyo Isike, kuna muda ni wasii sana viongozi wetu hawa.
Ndio hivyo hivyo. Naam.
Taifa lina amani, taifa lina umoja na upendo. Tunapowaleta watu wanakuja kwenye nchi yetu, lazima kuna kitu wajifunze, nasi tujifunze kutoka kwao. Lakini mmoja wao anatakiwa wajifunze amani na upendo uliopo ndani ya nini? Ndani ya nchi. Kama tunaleta makocha ambao hawana nidhamu, hawahitaji amani kwenye nchi yetu, hawa hawastahili kuwepo kwenye nini? Kwenye nchi yetu. Leo waandishi mmeshuhudia, mmekuwa ushahidi aliofanya Gamondi Zanzibar, si ndio? Leo kama wewe mwalimu professional uendi kuthamini, huwezi kuthamini waandishi wa habari, nani unaweza kumthamini kwenye mpira? Jana namwambia mwandishi wa habari umetumwa, atasema sana, atakwenda kusemea kwao.
yaani kwamba ndo breaking news.
Engineer akashakula kichwa, muda tuna wakati,
Engineer wa boli.
na sisi ndio tunavyotaka.
Na mnawashauri nini sasa?
Akuwashauri kubwa waendelee kuvumilia, bado kuna mechi tano nyingine zina, yani hizi lazima, sio ombi, hizi lazima.
Bado mechi tatu.